Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amigo TV, Shamsuddin TV pamoja na Al Amnu TV. Tayari ni siku maalum, tayari tumewasili katika ile siku ambayo imesubiriwa na maelfu ya watu, mamia ya watu kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tayari tumefika katika ukumbi wa Dar es Salaam Yemeni Community for Charity and Culture, sehemu ambapo kunafanyika sherehe kubwa kabisa kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Sherehe za wanandoa mia, ndoa mia zitafungwa hapa katika ukumbi huu mkubwa kabisa, na tayari Al Amnu TV, Amigo TV, Shamsuddin TV tumewasili hapa kutoka Burundi. Moja kwa moja tutakuwa tunakupelekea matangazo yetu, tutakuwa unayapata na kuweza kujua yale yote ambayo yatajiri katika ukumbi huyu. Endelea kufuatilia Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Shamsuddin TV ili uweze kuyajua mengi ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila ya kupoteza muda, ndugu zangu, mabwana harusi, mawalii, mashahidi, makadhi, wageni wengine waalikwa, waandishi wa habari, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ndio rais wa Al Hikma Foundation, tunawakaribisha rasmi katika ukumbi huu kushuhudia tukio hili adhimu, adimu na muhimu. Niseme karibuni sana, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya neno la makaribisho kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kamati kuu, lakini pia mkurugenzi wa Al Hikma Foundation, hivi sasa ni hutuba ya ndoa, wakati ambao mabwana harusi mnatakiwa kuhakikisha mnaandaa saikolojia zenu, lakini pia kila bwana harusi ana mashahidi wawili na kuna wali ambaye anasimamia ndoa hiyo. Tunakuombeni nyote mjiandae kwa namna ya vile mlivyowekwa, ili tupate uwepesi wa kunyenyuka kwenu kusogea hapa na kurudi katika viti. Eneo letu hili la kufungishia ndoa na hili hapa. Mtakapofika hapa mtakuta kama vile mtakavyoelekezwa, kuna sehemu imewekwa ya kukaa bwana harusi na kuna sehemu ya walii, kuna sehemu mbili za mashahidi wawili na kuna sehemu ya kadhi ambaye yeye ndiye anasimamia ndoa yenyewe. Sasa hivi ni hutuba ya ndoa. Kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhan Kitogo, falyatafadhal mashkuran maajura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada bil 'adhabil alimi alayhi. Qala Allahu ta'ala fi tahrimihi wan nahyi anhu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amri nikah fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'.
Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Wa qala ta'ala fi amri bitaqwa ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Asante, asante Sheikh Ramadhan Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo ndivyo alivyohitimisha hotuba ya ndoa ambayo sasa tunakwenda kuianza rasmi. Nitaanza wapandisha katika steji hii makadhi ambao ndio wasimamizi wa ndoa hizi, halafu baada ya hapo tutamleta mmoja baada ya mwingine katika wale waoaji. Sheikh Abdallah Al-Mundhir, Sheikh Abdallah Al-Mundhir, Sheikh Hassan Katungunya, Sheikh Hassan Katungunya, Sheikh Ghalib Nasor. Bwana harusi wa kwanza ni Abbas Hassan Mbega pamoja na mashahidi wake wawili, kadhalika wali Abdurrahman Rafael Mlula, Abdurrahman Rafael Mlula, Abdallah Umar Abdallah, Abdallah Umar Abdallah, Abdallah Ramadhani Abdallah, Abdallah Ramadhani Abdallah, Abdurrashidi Kalela. Kila tunaposikia jina la bwana harusi tunamwomba wali wa muhusika aje na mashahidi wawili pia waje. Abdurrashidi Kalela kwa shekhe yeyote alimradi kaa sehemu ya muoaji. Abdul Hamidi Jumanne Mbonde, Abdul Karim Omar Bane, Abdul Karim Omar Bane, Abubakar Kasim Ugama, Abubakar Kasim Ugama, Adam Ahmad Mpondi, na wa kumi ni Ahmad Rashid Muhammad.
Idi Hassan Mbumi, sema nimekubali
Labbaik. Nimekubali
kumwoa Khadija Daniel Elizeusi,
kumuoa Khadija Daniel Elizeusi,
naahidi kuwa nitakaa naye kwa wema
naahidi kuwa nitakaa naye kwa wema
na ikitokea kuachana nitaachana naye kwa wema.
na.
Naam, Bwana Rajabu Shaabani Magulati, mimi Sheikh Bizimana Zubairi nimeidhinishwa na Bwana Hamisi Mtunguja kukuoza binti yake ambaye ni Khadija Hamisi Mtunguja. Je, umekubali? Umekubali? Sema nimekubali kumuoa.
Amtaji. Magodi tikala bek. Mwambie nakuozesha.
Nimekuozesha na kuozesha
Mwambie nakuozesha. Dada nani?
dada yangu.
Tukiwa tumehudhuria katika hafla ya ndoa 100 za pamoja ambazo zimetekelezeka mpaka sasa takriban ndoa 94, zimebakia ndoa 6 zitakamilika baada ya mgeni rasmi kufika. Na nilikwambieni kwamba hafla yetu Ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ndoa hizo zilizotangulia, na sehemu ya pili ni baada ya mgeni rasmi kufika zitakamilika ndoa zilizobakia kufika ndoa 100. Baada ya kukamilika ndoa takriban 94, hali ya kuwa tukisubiria katika awamu ya pili, ni muda mzuri sasa wa kuwasindikiza na neno tamu, neno la nasaha maharusi wetu, lakini sote tulio ndani ya ukumbi huu. Bashirini nani ninamleta? Sheikh Abdurrahman Babie Kirwasha, Babie Wana, Babie Sheghele, nafasi ni yako. Faliyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha vipi? Ni siku ya furaha, tunawaozesha watoto wetu, ndugu zetu. Ndoa ni jambo la furaha. Kwa upande wa mabwana harusi ambao wameshafungishwa ndoa sasa hivi, walishapata semina ya ndoa. Kwa upande wao haswa, nataka kuambia neno lifuatalo. Kutokana na semina tuliyoitoa pamoja na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Nuruddin Kishki, ninachowaambia sasa hivi ni kazi iendelee. Kazi iendelee. Kuna kitu katika semina tulikirudia sana, kitu chenyewe ni upendo. Tukawasomea na aya tukufu, lakini tukazungumzia sana pale mahala aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na pakariri tena kwa umuhimu wake. Allah ameweka kati yenu nyinyi wanaume na wanawake mliooana, ameweka upendo na kuoneana huruma. Allah katanguliza upendo alafu akaleta kuoneana huruma, kwa sababu huwezi kumuonea huruma mtu ambaye hakupendi au mtu ambaye humpendi. Na upendo ndicho kitu ambacho kinashika al-alaqatul insaniya, iwe ni zaujia au ijtimaiya. Sisi tuliokutana hapa, kilichotukusanyisha hapa ni upendo. Ingekuwa hatupendani tusingekaa pamoja. Kwa hiyo upendo huwa alladhi yumsiku al-alaqat al-insaniya. Upendo ndio kitu ambacho kinakamata mahusiano ya kibinadamu. Kwa hiyo katika ndoa kama hakuna upendo, ndoa haidumu. Na ndio maana akatuwekea Allah upendo kati yetu, wale ambao wameoana na sisi ambao tumeoana na hao wake zetu, litaduma al-ulfa, ili mazoea yadumu, upendo uendelee. Bila ya upendo hatuwezi kukaa kwenye ndoa. Biduni almahabba walmawadda, bila ya upendo kwenye ndoa hatuwezi kukaa. Na vile vile nayazungumza kwa mabwana harusi wazoefu kama kuwakumbusha, fadhakir, upendo jamani majumbani, na upendo hauji hivi hivi. Katika kanuni ya dunia hii Allah alivyoweka kila kitu kina sababu. Upendo hauji tu itibatan, ukaja tu wenyewe, au chuki ikaja tu yenyewe. Hivi vitu vyote vina sababu. Sasa ili tuupate upendo, kuna vitu vya kufanya ili upendo upatikane. Ukipatikana kazi iendelee, yani ndoa ziendelee. Ni vitu gani hivyo? Mimi niko mbele ya watu wazima, wengine wananizaa, wanavijua, ila navitaja tu, na haswa kwa wale ambao wadogo zangu. Lakini watu wazima kama kina Sheikh Tahbani, tani wangu huyu, anayajua mengi, siwezi kumfundisha, na wengineo, Sheikh wangu Sheikh Kaporo, wanayajua mengi. Kwa hiyo nataja kwa wale ambao bado, kama kuwakumbusha. Jamani, katika mambo yanayoleta upendo, tukirudi katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Wema wenyewe nini? Qaulan wa fi'lan. Wema huu upatikane kwenye maneno na vitendo. Sasa kwenye maneno, ili ukae na mwenzako, mpe maneno mazuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Vijana wale wanasema mistari, au sivyo shemeji yangu Sheikh Alhadi? Mistari, watoto wa kike wanataka mistari. Almar'atu kainun atifiyun tataladhadhu bilkilmati alhilwa wa tataatharu bilkilmati alhilwa. Mwanamke ni kiumbe laini, ameumbwa kimahaba mahaba, anaathirika na maneno mazuri, sio ukali, sio udikteta. Kama ulivyomfuata na maneno mazuri, kamwambia ukapiga mistari, nataka nikuoe na kupenda sana na nini, akaingia kwenye 18 zako. Ili abaki kwenye 18 zako, basi endelea na maneno mazuri. Ungemfuata na maneno mabaya, we mshenzi, we mpumbavu, nataka kukuoa mimi, usingemuoa na asingekubali. Lakini ulikwenda na maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri ni kitu muhimu sana. Allah anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ili upendo upatikane katika ndoa zetu, kwanza tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mabaya. Miongoni mwa maneno mazuri ni neno hili ambalo nitaliongea sasa hivi, toka dunia iumbwe na mpaka itakwisha, neno hili halitopata kuharibika, ni ku expire. Kila siku linafanya kazi. Neno nakupenda, uhibbuk, neno nakupenda, neno nakupenda. Isipite siku nyumbani kwako bila kutafuta sehemu, hata ukafanya surprise ukamwambia mwenzako nakupenda. Neno nakupenda hata ukiambiwa na mwehu utashtuka, alafu utasema wewe mwehu ondoka mpumbavu we, lakini lishakuathiri. Wallahi billahi, neno nakupenda. Na ili upate kuthibitisha, mpigie simu yoyote unayempenda, awe mama awe baba awe rafiki yako, wallahi billahi, mpigie simu alafu uone mrejesho wake, umwambie uhibbuk. Labda kama ni baba, umempigia simu amepokea, salamu alaikum wa alaikum salam, baba nakupenda sana babangu, angalia kizaazaa chake. Lakini neno hili tunaweza tukakaa majumbani ukapita mwezi usikii mtu kusema kumwambia mwenzake, mke wake, mke wangu nakupenda. Na sasa hivi ili ikolee watu mpaka watumie lugha ya Kiingereza. Haya, tuitumie. Almuhimu umwambie hilo neno I love you, I need you, I miss you, I like you. Unamalizia na kile kitu kule mwisho ambacho Mtume alikuwa akiingia akifanya, akitoka akifanya namna hii. Ala wa hiya qubla, I love you, I need you, I miss you, I like you. Hamwa. Ai, ni vitu, mambo mengine hataki kuzungumza kwa kuficha ficha, lazima tuzungumze wazi. Kwa hiyo maneno mazuri jamani, neno uhibbuk tulitumie sana. Watoto wa kike, hata kama unamdanganya, lakini ataka umwambie nakupenda, hata kama utamdanganya. Kuna watoto wa kike wanakosa maneno haya mpaka wanaingia kwenye hatari, wanakwenda kuambiwa nakupenda na bodaboda. Ni hatari sana.
Nyumbani hapati hayo maneno. Akifika nje atasifiwa na mtu, ataambiwa maneno mazuri, mtoto umependeza, mtoto bomba. Lakini wallahi bali insanu ala nafsihi basira, sikutaji mara ya mwisho kumwambia mkeo nakupenda lini? Kila mmoja anajijua yeye mwenyewe. Tupaache hapo. Mambo mengine ni vitendo vizuri. Miongoni mwa vitendo vizuri kumletea mke wako zawadi. Tunajenga upendo kwa sababu upendo ndio unaweka ndoa, hakuna chengine. Si pesa zako wala si umashuhuri wako. Upendo. Upendo unaletwa na tabasamu. Tabasamu, wewe unatembea barabarani umekutana na mtu hakujui, humjui, lakini ukimuona anatabasamu na wewe unatabasamu, amekwambia utabasamu. Hii ni hadiyatu minas sama, zawadi kutoka mbinguni. Tabasamu ni kitu kizuri sana, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wengine wakashindwa kuvumilia, maana kila akiangalia hivi akitazamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatabasamu, akizungusha hivi akikutana, mpaka akamuuliza Mtume, yuko sahaba hapo, akamuuliza Mtume, hivi katika hawa watu unayempenda sana ni nani? Maana yeye alihisi ni yeye, lakini kumbe kuna watu aliwataja Mtume wengi mno, lakini ni kutokana na tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, unaua ndege wawili kwa jiwe hili moja, upendo, alafu unapata sadaka. Kitu chengine hasa kwa wale wazoefu tunacho, tunaharibu sana, ilqa'u salam au ilqa'u tahiyya, kuwasalimia wake zetu. Kwa mfano, mtu ametoka huko amekuja hapa, kamwacha mke wake asubuhi, amekuja kwenye shughuli hii, wengine wamesafiri kutoka mbali, anarudi nyumbani, anaingia nyumbani, jambo la kwanza aweza kuuliza, nilisahau nani yangu pale juu ya meza, uliiona? Shekhe, vipi? Lete salamu muda wote ambao umeachana na mwenzako, wewe unaingia unauliza mambo mengine. Salamu inajenga upendo, si maneno yangu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ukirudi kazini, ukiingia pale Sheikh Taha, mpe mkono mami Shegheli, mwambie salamu alaikum, alafu kuna tabasam, alafu kuna zawadi, alafu nampana mkono. Vyote hivi Mtume amevizungumza, vinaleta upendo. Kitu gani chengine unatafuta cha kuleta upendo zaidi ya haya maneno ulioambiwa na Muhammad Rasulullah? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hivi ndio vitu vinavyoleta upendo, na upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Kampuni, taasisi, vyote rasilimali yake ni nini? Ni pesa. Pesa zikiongezeka, taasisi itazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Pesa zikipungua, redundancy zitapatikana, na zikiisha kabisa, milango itatua gwazo, yani makufuli. Na ndoa rasilimali yake ni taasisi, lakini rasilimali yake ni nini? Ni upendo. Rasu mali alhayati zawjia alhubbu, ni upendo. Kwa hiyo kila upendo ukiwepo, mambo yanazidi kuwa mazuri. Ndio utakapoona kitoto cha kike chembamba lakini kinabeba jibaba nene, anambeba hivyo hivyo, nitakuuliza twende tu, ndio upendo ule. Ndugu zangu, upendo ukiwepo, bamia yageuka ikawa nyama ya ngamia. Ndivyo sivyo jamani? Wallahi billahi, upendo ukiwepo, mwana wamletea bamia, lakini anaona umemletea nyama ya ngamia. Tena anasema bamia tamu hili mume wangu. Bamia na nyama ya ngamia wapi kwa wapi? Shiarifu wapi kwa wapi bwana? Tofauti kabisa. Upendo ukiwepo, mashekhe, jamvi la wagodoro lile la Dodoma, jamvi, watu walala kwenye jamvi lakini kwa kama mtu amelala kwenye godoro. Upendo ukiwepo, siku zote nazungumza, ndio kunapatikana tarkhim, kunapatikana tarkhim, kunapatikana sijui na tasghiri na nini, ndio majina yanabadilika, yakakatwa vipande, yani alimradi tu uitwe ufurahi, kudekezwa dekezwa. Siku zote tunasema kama vile labda Bakari akaitwa nani? Beka. Asiyekupenda wewe shekhe wangu, shemeji yangu Alhadi, wewe utaitwa je? Utakatishwa jina uitwe namna hiyo? Utaitwa tu we fulani njoo hapa. Wewe ukaitwa Beka, ukaitwa labda Sule, ukaitwa Suinai.
Na wewe naye upendo ukikukolea utatafuta majina ya kuita. Kama mwana aitwa Fatuma utambadilisha. Utamwitaje? Feti. Hey, huo ni upendo. Walakin biduni almahabba, ikiwa upendo haupo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo yatakayojitokeza hapo ni ya ajabu. Ndio utasikia ukisema chao ambiwa cha ng'ombe, ukisema vipi utaambiwa utajiju. Yaani mambo ya ajabu ajabu tu, kwa sababu upendo haupo. Upendo unabadilisha uchafu ukawa usafi. Na hapa kisa kifupi. Hiki kisa kiko katika gazeti, nimekiona kwenye gazeti la Al-Farha, lapatikana huko Emirate huko, la mambo ya familia. Kuna bwana mmoja alifiwa na mkewe chumbani, mke wake alikufa. Lakini yule bwana hakutaka kwenda kumzika mke wake, alikaa naye shahrain, miezi miwili yuko naye ndani tu. Yaani upendo ule, uchafu, harufu ile jina nini jimzoga pale, jamaa haoni, kutokana na upendo mpaka amekufa mtu amekuwa mzoga. Mpaka pale mtaani watu wakawa wana wasiwasi, vipi harufu gani? Wakaja wakafuatilia, wakagundua kumbe jamaa kafiwa ndani, kakaa na mke miezi miwili, ndio wakaitwa wahusika, wakaja tena ule ni upendo. Upendo ukiwepo, hata ukipigwa kofi alikuumizi Sheikh. Kofi bu, lakini sasa asante mke wangu, asante. Huu ni upendo. Kwa hiyo jamani, upendo ndio utakaolinda ndoa zetu. Sasa namalizia. Hizi ni nasaha sasa. Nasaha fupi kwa mabwana harusi ambao wameoa leo na wengine ambao wameoa siku zilizopita. Jamani, kitu kikubwa katika ndoa, asabr, subira. Tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu katika ndoa zetu. Tuwe na subira. Tusipokuwa na subira, mabwana harusi, tusipokuwa na subira hatutofika hapa na hapo nje ya mlango. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu. Lilbuyuti asrar, majumbani kuna mambo. Msione sisi tuliokuwa hapa tumezaliwa mpaka tumefika hapa na sisi tumeoa tumezaa. Hao wazazi wetu walikuwa na subira. Kama sio subira tusingefika hapa leo. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu sana. Man sabara dhafar, mwenye kusubiri hupata ushindi. Fala tastajil, usifanye haraka.
Watangazia wageni wetu, atapokuja mheshimiwa tutumie milango ile kule ya nyuma kwenda chooni, hapa tusitumie tena.
Au nikupe shaka.
Ba.
Ndugu zangu, kuna taarifa kidogo hapa kwamba atakapokuja mheshimiwa, milango hiyo mingine ya kwenda chooni tusitumie tena, utumike mlango huu hapa tu, si ndio? Wapi? Huu usitumike. Haya, huu usitumike jamani, itumike ile mingine kule. Naona taarifa imefika. Subira jamani, lau kama si subira watu wasingesoma wakafaulu, wangeachia kusoma njiani. Lau kama si subira, wanaopigana kina Mandonga wale nini, basi wangekimbia kwenye kupigana, wasingepata ushindi, kwa sababu yeye apigwa na yeye apiga, aumia, lakini yupo hapo hapo anasubiri, baadaye anatokea anakuwa ni mshindi. Subira, subira, subira jamani, ni kitu muhimu katika maisha ya ndoa. Hawa wenzetu ambao ni wanawake wana hali nyingi tu. Sheikh Nuruddin Kishki juzi tunatoa semina, asema kuna mambo yanajitokeza kwa kina mama. Yeye alikuwa anaambiwa anuka tumbaku na wamesheghele wake. Wewe wanuka tumbaku bwana. Sasa Nuruddin Kishki bwana anuka tumbaku. Lakini ni kutokana na hali zinazojitokeza kwa kina mama. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, basi jua kuna mambo, kuwa na subira, usikasirike. Ndio mambo yalivyo, wenzetu khuliqna min dhila. Hilo ni la kwanza. Subira, subira, subira. Kullu najihina fi dunya wa fil akhirah inma haqqaqu amalahum bisabr. Waliofanikiwa wote, ikiwa ni duniani, ikiwa ni akhira, wote wamefanikiwa kwa sababu ya kusubiri, walikuwa na subira. Sehemu nyingine ya pili, ataghafu. Ukiwa kwenye ndoa kuwa na kitu ataghafu, jifanye kama hamnazo, kumbe mzima gu. Sio kila kitu wewe wafuatilia, kila kitu hivi, hapana. Mengine yale ambayo wajua hayatokuitia kwenye dhambi wewe, basi acha, acha. Lakini kila kitu, kila kitu hatutofika.
Kwa hiyo kujifanya hamnazo ni kitu muhimu sana, kupuuzia puuzia baadhi ya mambo, ila yale ambayo yanamuingiza mtu kwenye dhambi, yale usiyafanyie mchezo, na haswa mambo ambayo yanafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yako wewe, amechelewa kupika, haya ni madogo haya. Naam. Jambo jingine ndugu zangu, utapata maudhi kwa mwanamke haya na yale. Huwezi kukaa hivi hivi katika maisha haya bila kupata kero kidogo, kwa sababu hapa duniani hii sio nyumba ya raha. Mtu unapokuwa duniani ni kama mtu unatumbukiza mkono kwenye nini? Kwenye kapu la nyoka. Utatoka salama kweli huo? Hauwezi kutoka salama. Unapokuwa katika dunia ni kama mtu unayevuka mto, utakosa kuyakanyaga maji? Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye ndoa vile vile, matatizo kwenye ndoa ni kama vile chumvi katika chakula. Kwa hiyo cha msingi tuendane na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, alafu kuna mwisho aya inasema fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza ukaona kwa mke wako mambo mabaya mabaya yako kuudhi ya nini, eh? Basi haya ukiyaona vumilia. Unaweza ukachukia kitu, lakini Allah akaja akajalia khairi kubwa. Waarabu wanasema la takunu almaslahatu walkhairu daiman fima yuhibbu wa yashtahi, bal yakunu alkhairu fima la yuhibbu wa yashtahi. Maslah, mambo mazuri, khairi haipatikani siku zote katika kitu ambacho unapenda wewe na unatamani. Saa nyingine khairi, mambo mazuri yanapatikana kwenye kile kitu ambacho unafanyaje, unakichukia na kinakuudhi. Hivi ndivyo ilivyo na Allah ndivyo alivyotuambia. Kwa hiyo hii inakokoteza zaidi kule kule kwenye subira. Na mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mtu asimchukie mkewe, na tafsiri hivyo, mtu asimchukie mkewe kwa tabia atakazoziona zile mbaya kwa mkewe. Akichukia tabia hii, akiona ni mbaya, kuna nyingine ni nzuri itamridhisha. Kama mwana labda mapishi yakosea kosea, lakini kitandani mambo ni mazuri, eh? Au kama kitandani kidogo kumega, lakini mapishi wala mpaka waramba kibakuli. Kwa hiyo sana tunatakiwa tuangalie mazuri, tusiangalie mabaya. Mazuri au mabaya hayafanani na mazuri, sio sawa sawa. Ndio maana ukifanya jema moja Allah anakuandikia mema 10. Ukifanya baya moja unaandikiwa lile lile moja. Kwa hiyo mazuri yaondoe mabaya, innal hasanati yudhhibna sayiati. Lakini watu wengi wanaangalia mabaya tu ya wake zao. Hapana, siku zote anapika vizuri chakula, kazidisha chumvi tu, bahati mbaya siku moja mtu anasusa chakula. Wewe kufundishwa kupika kwenu hamjui kupika, siku zote si ndio huyu anayepika jamani, ukala ukajiramba. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo muhimu, na bila kusahau jambo muhimu zaidi katika maisha ya ndoa, atanazul, ku cool down. Sio kila siku wewe ni mtu wa juu tu kila, hapana. Kuna saa nyingine natakiwa ushuke. Lakini kila mtu akiwa yuko juu yuko juu, moto hauzimwi kwa moto, hatutofika. Maisha ya ndoa ni maisha ya ku cool down, tushuke chini. Tukifanya hivi jamani, biidhnillah tutafika katika maisha yetu ya ndoa. Na mwisho kabisa, mtanisamehe kwa msemo ambao nitausema, lakini sio wangu mimi, ni wa Sheikh Raslan rahimahullah. Sheikh Raslan nasema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Jamani, huu msemo ni kweli au umekaa vibaya? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Nadhani kuna watu hapa wakubwa wenye akili kubwa wameshanielewa vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, kwa jina lake Jalia, Salamu na wasalimu nyote mlohudhuria. Leo ni siku adhimu, zimefungwa ndoa mia. Hongereni Al-Hikma kwa kazi mnayofanya. Twakupa hongera zako uzipokee hakika. Umetenga muda wako mahala hapa kufika. Hii ni heshima yako, pongezi tunakugea. Hongera kiongozi wetu Mheshimiwa Othman Masoud, pamoja na mashehe wote hapa mlipofika. Jambo tulilisubiri hatimaye limefika. Allah kalitia kheri na nyingi zake baraka. Mambo yameshanawiri bila wasi na mashaka. Hongereni waoaji, Allah awajaze kheri. Hapa kwenye kibwagizo ukumbi mzima, nikisema hongereni waoaji, tunasema Allah awajaze kheri. Hongereni waoaji, Allah. Sikiliza kwa makini, leo ninawaeleza, ndoa ni nusu ya dini nanyi mmeitimiza. Hii ni kubwa thamani kwenu mmeiongeza. Hongereni waoaji, Allah awa. Mmeaga ukapela, mmeshapata vimwali. Kwanza tuseme mashallah, mmepata watoto wazuri. Muwapende wake zenu tena muwahudumie. Hayo ndo mashamba yenu, wapaswa muyalimie. Mmeumbiwa kwa nafsi zenu ili kwao mtulie. Kashasema Mola wenu na mimi niwaambie. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahul azim. Hongereni waoaji, Allah awa. Katika ishara zake Mola wetu Subhana ametuumbia wake tuweze kutulizana, yani kwao tutulizike ili tupate sakina. Hongereni waoaji, Allah. Hongereni waoaji, Allah. Mume tunakukumbusha maagizo ya Wahabu, mkeo kumvalisha huoni wako wajibu, na vizuri kumlisha mke wako mahbubu. Hongereni waoaji, Allah. Mwite majina mazuri yote yanayovutia, mke wangu wa halali la azizi maidia, au unamwita hani ayuni maiswiti hati, wendo wangu wa ubani wallahi sikuachi, au wamwita Romeo shoti wa hanibuni, bonito mi amoro jalbin corazoni, te amo sin taoreo que aloha maijuni, huyo kwako atagandani na kwambia hatoki. Hongereni waoaji, Allah.
Mwambie sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe. Moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe. Roha ya chuma ni kutu, acha nizikwe na wewe. Hongereni waoaji, Allah mwambie nahisi nimetumbukia kwenye kisima cha mahaba, najihisi ndo najifia na wewe ndo wangu msaada. Sekunde zimesalia nife kwa yako mahaba. Mwambie hayo mke wako na yeye atakuganda. Usisahau kumkumbushana mke wako nyumbani, swala tano kudumisha amri yake manani, mutayaishi maisha mazuri yenye amani. Wewe ndio jemedali, simamia swala tano. Bwana na bibi harusi na wote mlioa, Allah awape mepesi maisha yenu ya ndoa, asiweze ibilisi ndoa kuitia doa. Hongereni waoaji, Allah dua twawaombeni muwe na maisha mema. Allah awajalieni mupate kizazi chema, kiwe qurratu ayuni kilichojaa neema. Hongereni waoaji, Allah pia tutoe pongezi na nyingi sana shukrani, mmefanya kubwa kazi Al Hikma Foundation chini ya mkurugenzi Sheikh Kishki Nurdini. Allah akujaze kheri Sheikh Kishki, twakuombea. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea ndoa mia kufungika. Hii ni historia Al Hikma mmeiweka. Mwakani tunategemea ndoa 200 kufanyika. Allah awape wepesi, sisi tunawaombea. Hili ni jambo la kheri, Allah awaweke juu. Mabruk ya Sheikh Abdul Qadir, may Allah bless you. Jazakallahu alkhairi, Allah awajalie. I know you are very enjoying to listen my poem. So for now I'm finishing all the reduce you time. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Waja Allah, goodbye, I'm ending up. My name is Fuma, you can find me YouTube. Naona Msimbazi inakuja imefanana na Nzengeli. Hongereni waoaji, Allah. Hongereni waoaji, Allah. Hapa mimi nakomea kuimba tena na acha, ila ninawaombea zao la kwanza liwe mapacha. Shukran, jazakallahu khair.
أخونا مأمور مديرية إلالة إدوت. Huyu ndugu yangu ameshinda kutamka al-ahda na mimi nashinda kutamka jina ya mheshimiwa. Hii itakuwa moja kwa moja, hakuna moja bila. Rais Hayat al-Ulama Sheikh Abdullah Ndauga, دكتور الهادي موسى سالم رئيس جمعية تنزانيا للأمن والسلام بين الأديان، سفير دولة تركيا دكتور محمد، الشيخ عارف مبارك النهدي رئيس مؤسسة الإسلامية، السيد الحبيب أخونا صالح الأهدل، وشيخ الجالية اليمنية الشيخ حسن العقربي، والحضور جميعا. أقول لكم أهلا وسهلا، لقد حللتم أهلا ونزلتم سهلا. Na neno fupi kabisa, najua mheshimiwa mgeni rasmi anaondoka saa 7:30, lakini siongezi kitu chochote isipokuwa namkaribisha kwa manasa Saadat Naib Rais Zanzibar الأول عثمان مسعود عثمان، فليتفضل مشكورا مأجورا. جزاكم الله خير.
Bihi ajmain. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, kwa niaba kama tulivyoelezwa hapa pia ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Rais wa Jumuiya ya Al-Hikma Foundation, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, ndugu yetu kaka yetu Dr. Mehmet, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, mashehe wetu, walimu wetu, mabwana harusi mliopo, mashahidi mliokuja kushuhudia na waalikwa wengine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ni ungane na nyinyi wote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii kubwa sana ya uzima, tukaja tukaadhimisha tukashuhudia tukio hili muhimu sana. La pili, kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alialikwa katika shughuli hii na kaikubali. Alitaka sana ashiriki, lakini kwa sababu ya dharura mbalimbali na ambazo kwa kweli haikuwezekana kuzikwepa, ndio maana yeye mwenyewe hakuja hapa, lakini amewaomba sana mkubali ushiriki wake, mkubali kuwepo kwake kwa kupitia kwangu ambaye ni msaidizi wake wa kwanza. Kwa hivyo naomba tulikubali hilo na muone kwamba yeye mwenyewe ameshiriki na alipenda sana ashiriki katika jambo hili. Hii kuwashukuru kwa dhati kabisa walioandaa shughuli hii, Al-Hikma Foundation, kwa kunipa na mimi fursa ya kushiriki katika hili, kwa sababu wangeweza kusema kwamba mheshimiwa, kama wewe huna nafasi watu wote, lakini ila huyu. Wangeweza kusema tunamtaka fulani, lakini nao wakasema tukikukosa wewe basi tunaomba fulani, kwetu sisi atakuwa ni aula zaidi. Kwangu mimi hiyo ni heshima kubwa, lakini pia na mimi wamenipa fursa hii ya kuweza kushiriki katika tukio hili adhimu sana. Naomba niwashukuru kwa dhati kabisa. Lakini niwashukuru pia wote ambao mmeshiriki, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, mtu aliyekupenda ni yule aliyekupa kipande, aliyekupa muda wake, kwa sababu akikupa muda wake kakupa sehemu, kakupa kipande katika uhai wake. Kwa sababu akikupa jengo kama hili anaweza akapata jingine, akikupa kitu kingine kikubwa zaidi ya hili anaweza akapata chingine.
Lakini akikupa sekunde yake moja, hiyo haipati tena. Kwa hivyo mtu alikupa muda wake, aloacha mambo yake, akaja kwenye shughuli yake, huyo kwa hakika kakuonesha kiwango cha juu cha mapenzi, kiwango cha juu cha kukuthamini. Kwa hivyo mimi naomba kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa haya mahudhurio yenu kushiriki katika jambo hili. La nne, naomba ni washukuru tena Al Hikma Foundation na kuwapongeza kwa dhati. Hili na mengine ambayo wanayafanya kwa hakika sio tu kuisaidia jamii, lakini wanasaidia pia na sisi tulioko mliotupa dhamana ya kuendesha shughuli za nchi yetu, kwa sababu yamesemwa mengi hapa juu ya umuhimu wa siku hii, juu ya umuhimu wa tukio hili. Sina haja ya kuyarudia tena, kwa sababu yamesemwa na watu weledi. Nikiyarudia naweza kuyaharibu. Juu ya umuhimu wa jambo hili katika kutunza kwanza utulivu wa vijana wetu, utulivu katika jamii, lakini na pia katika kuleta mwenendo mwema katika jamii yetu. Hili ni jambo la kushukuru sana. Huu mchango mliotoa ni mchango mkubwa sana. Ni vyema na naamini mimi kama itakuwa darsa kwa wengine, na naomba wengine darsa hili washikamane nalo, ili kila mmoja kwa nafasi yake. Si lazima ziwe 100 wala si lazima iwe 20. Ukiweza kumsaidia mmoja, basi utakuwa pia umefanya jambo kubwa sana. Ndugu viongozi na sote tuliopo leo, kuna watu hapa tunazungumza, lakini kuna wengine hawasikii hata moja tunalolizungumza, hasa upande huu huku bwana. Saa hizi wapo wengine akili iko mbali. Kwa hivyo tukizungumza hivi tunawataakharisha, tunawachelewesha, wanaona, na ni haki yao. Ndio sababu na ndio madhumuni na ndio furaha ya siku hii. Kwa hivyo ni vyema tukafupisha maneno, na hasa kwa sababu mengi yameshasemwa. Lakini mimi niseme mambo mawili au matatu tu. La kwanza, mashehe wetu hapa, weledi, walimu wamesema mambo mazito kuhusiana na ndoa, umuhimu wake. Wamesema mambo ambayo ni mwongozo, ni elimu, sio tu kwa hawa walioingia leo katika ndoa, lakini na hata kwa waliokuwa wazoefu. Kuna watu hapa wana ujuzi wa kazi hii kwa zaidi ya miaka 40, lakini na hakika kwamba yapo ambayo wameyasikia leo hapa pengine kwa mara ya kwanza na ambayo yatawasaidia. Sasa katika hayo mimi naomba nikumbushe moja tu, kwa sababu bado tutaona kama hii ni ndoa, unakwenda unarudi kwenye mke wake, unarudi kwenye family. Lakini nikumbushe kwamba katika kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapa daraja kubwa sana yanapofanywa na binadamu, na Mwenyezi Mungu kayapa daraja kwa sababu ya uzito wake katika kuendeleza dini, katika kuendeleza jamii. Watu wanaofanya mema, wanaotoa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu kawapa daraja kubwa sana. Kawapa daraja kiasi kwamba asema wanamkaridhi yeye karadha iliyokuwa njema. Sasa leo ukiambiwa wewe umekwenda kumkopesha tuseme mkuu wa wilaya tu hapa, tizame daraja ambayo wewe utajiona umekuwa nayo. Lakini fikiria kwamba leo unapokwenda ukamkopesha Mwenyezi Mungu, usitizame atakurejeshea kitu gani, lakini tazama daraja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuweka, kwamba yeye amejiweka kwamba wewe umemkopesha. Na mtu aliyokukopesha bwana, kwa vyovyote vile, kwa sisi binadamu hata kama uko huku, lakini utamtazama yeye kwa juu kwamba amekuwa unampandisha daraja kubwa sana. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kaweka daraja kubwa kwa sababu anasema wamemnusuru yeye pamoja na mtume wake. Kwa mfano Muhajirina, kwa kuhama, walikohama wakaacha mali zao, wakaacha familia zao, hawa Mwenyezi Mungu kawapa daraja kwamba wamekwenda kumnusuru yeye, wamekwenda kumnusuru na mtume wake. Sasa tazama daraja ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyowaweka. Sasa na hili la ndoa mara nyingi tunalisahau kwamba kwa kupitia ndoa pia tumefanya jambo moja kubwa sana, kubwa sana, na ambalo linasimamisha, linaipa uhai, linaipa ukweli kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia, katupa neema nyingi sana, nyingi sana, lakini moja katika aliyotupa katuambia kwenye Suratul Furqan aya 54 kwamba wa huwa alladhi khalaqa minal ma'in bashara faja'alahum nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadir. Katupa katika neema alizotupa ni kutuumba, akatujalia nini? Nasab na sihra. Sasa mimi niulize, nasabu tutaipata wapi? Sihra tutaipata wapi kama halikupita tukio kama hili la leo? Maana aya kusimama kwake, maneno haya Mwenyezi Mungu kusimama kwake kumesimamishwa na kitendo hichi, kwa sababu kwa kuoa umetengeneza yote mawili, unakwenda kutengeneza nasab na kuiendeleza, lakini na pia unakwenda kutengeneza na la pili, sira, kwa sababu sasa ndio utapata mashemegi, ndio utapata wakwe, au sio? Na unakwenda kutengeneza na nasab. Sasa sisi tunaweza kuona tumefanya jambo labda la kawaida, lakini tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu katupa daraja kiasi gani kwa kufanya jambo hili. Kwa sababu mtoto unaweza ukapata, si ndio? Kwa njia kule kwetu tunasema za eka, yani njia ambayo utaipata kwa njia zako za vichochoroni. Lakini ukimpata kwa namna hiyo umetengeneza nasabu kisharia haimo. Kwa sababu kama ingekuwa umetengeneza nasabu, huyo ingerithi kwa msingi wa nasab, lakini harithi, si ndio? Huna haki yoyote juu yake, huwezi kuwa wali, huwezi kuwa chochote, huwezi kuandikwa hata kwenye cheti cha kuzaliwa, labda DC akuandike kwa sababu ya, lakini kwamba kwa njia hiyo haimo katika msingi wa kusimamisha aya hii, na wala hutengenezi ukwe. Maana saa nyingine huyo uliofanya mtoto wake akapata mimba, akapata ujauzito, mkapata na mtoto, pengine unamkimbia, unaogopa, yeye anakutafuta na wewe unamtafuta ili umkimbie, kwa sababu unajua tukikutana hii itakuwa rakadha kubwa sana. Sasa tuone ile tofauti baina ya jambo hili kufanyika katika misingi hii na tofauti jambo hili tunapolifanya katika njia ambayo. Kwa hili tuwapongeze sana, tuwashukuru sana Al Hikma Foundation, tuwashukuru, tuwapongeze na nyinyi kwa kupitia hili ambalo mmelitekeleza, na sisi sote naomba tulichukue hili tuliendeleze, kwa sababu ni msingi mkubwa sana wa kujenga dini yetu, kama tulivyoelezwa kwamba mbali ya kwamba tumesimamisha nusu ya dini, Lakini tumesimamisha kitu kikubwa zaidi ya hapo. Mimi nimalizie kwa kusema jambo moja, kwamba tumepita hii hatua moja, na hili sitaki niliseme pia sana, maana yake limesemwa na watu weledi, wengine wamesema hapa kwa mashairi yaliyotungwa yenye vina, yaliyotimia kwa kweli, na maneno yametimia, sarufi imetimia, na namna walivyowasilisha kwetu pia imetimia. Lakini hili niliseme kwenu bwana harusi, niliseme kwetu sisi kama jamii kwamba pamoja na wajibu mkubwa ambao wanandoa wanao, lakini kwa ulimwengu hasa wa sasa, na sisi sote tuna wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu hawa ndio waliofunga ndoa. Lakini wanandoa, mimi niseme kwamba kwa maana kwamba ili idumu basi ni sote, kwa sababu asilimia kubwa, ukifanya utafiti, asilimia zaidi ya 80 ya ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya watu walioko nje ya hizi ndoa, kwa sababu ya sisi tuliozunguka hizi ndoa, ama kwa jirani au kwa wifi au kwa shemegi au kwa mkwe au kwa sisi tuliozunguka hizi ndoa. Kwa hakika sisi ndio tunaweza ama kujenga ama kuzibomoa zaidi. Tuwasaidie sote kwa pamoja. Tumewasaidia kwa kuwapa elimu, lakini tuwasaidie pia katika kufanya uendeshaji, usimamizi wa ndoa zao pia uwe rahisi. Mimi naamini kama hilo tutatimiza wajibu wetu, basi tutaweza kuzisimamisha ndoa nyingi zikaendelea na zikadumu vile vile. Lakini la mwisho kabisa, ndoa zina kanuni zake. Mahusiano ya kindoa yana kanuni zake. Sio tena mshikaji, sio tena mwenzangu, sio tena rafiki. Ndoa zina kanuni zake, uendeshaji wake una kanuni zake. Bahati mbaya siku hizi tunaziacha sana. Tunatumia kanuni za mtandaoni, tunatumia kanuni za marafiki wa mitandaoni, tunatumia tunayoyaona katika, tunasahau kwamba msingi wake upo katika dini yetu, msingi wake upo katika mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa. Sasa kwa sababu tunaacha hayo, watu wanaachana siku hizi kwa sababu tu pengine mtu kasoma status ya mtu mwingine. Hayako jamani, unakuwa ugomvi hauamuliki. Nini? Umeona sisi wengine tulikuwa hatua ya nini hayo, hatuyajui hasa inakuwaje, lakini yako kama watu ni wako kwenye ni wake wenza, ugomvi hauji katika miamala yao moja kwa moja, lakini ugomvi unakuja kwa sababu sasa hivi tumeacha, tunaona kwamba mtandao ndio unaotuendesha. Wakati mtandao tungeweza kuutumia vizuri tukaimarisha ndoa zetu, tukaimarisha maisha yetu, lakini siku hizi tumefanya kama ndio mwalimu wetu, tumefanya maisha ya ndoa ni ya ushabiki, wakati mwingine tumeyafanya kwamba ni maisha sawa sawa na ya urafiki. Sasa haya mimi naamini kwamba yataturudisha na yanaturudisha nyuma sana katika kusimamia jambo hili. Hili ni jukumu kubwa, tumeelezwa hapa, sina haja ya kurudia. Mimi kubwa nimalizie kwa kuwatakia Mwenyezi Mungu inshallah awape kheri zote za ndoa na awaepushe na shari zote zinazotokana ndani ya ndoa vile vile, awape baraka zake na awezeshe mdumu na mpate kile ambacho tunakitafuta katika ndoa, ambacho cha kwanza ni utulivu wa nafsi Zetu ndio jambo kubwa, kwa sababu ukiwa na utulivu utayaweza yote haya, lakini bila utulivu hutoweza maisha wala hutoweza wadhifa wowote au kazi yoyote utakayopewa kama utakosa utulivu wa nafsi zetu. Kwa hiyo mimi niwaombee hayo, na kama nilivyosema kwamba najua tunawachelewesha hapa, kwa hivyo tuwafanyie ili inshallah mpate kwenda mkatimize mkakamilishe na mengine, na tuwatakie maisha ya kheri na maisha ya furaha. Na washukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.